Have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout loud your praise. Idima, Idima, Idukwe. Oye na-eme mma, ịmara mma n'eziokwu.
Bwana Yesu, asante kwa neema kubwa ambayo umefanya kwetu, umetufikisha tena asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe. Wewe ambao umefanya tena tuonekane tena kutupo washindi, jina lako liinuliwe. Wewe ni Baba kwetu, wewe ndio kila kitu kwetu. Haungelikuwa wewe Bwana, kasaishi tuko tena, haungesimama upande wetu kama shie tushakufa tayari, lakini wewe Baba umetunia tena rehema zako na upendo wako, tupo wazima. Tunasema asante Mtakatifu, tunatafuta kusoma neno lako. Tunaomba tena Bwana tutie nguvu, tupatie akili ya kuelewa neno lako, tupatie ujuzi Bwana kujifunza neno lako. Pia neno lako litusaidie katika maisha yetu. Pia neno lako Bwana litubadilishe, litutayarishe kwa safari ya kwenda mbinguni. Na wakati unapokuja, acha Bwana neno lako litufanye tena kuwa msaada wakati ambapo unapokuja kunyakua kanisa, tukutane tuko tayari. Tunaomba tena neema katika jina la Yesu Kristo, amen. Bila kugawia, tutasoma Wagalatia 5:18. Maneno ya Mungu iko nasema hivi: lakini mkiongozwa na Roho hamuko chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho hamuko chini ya sheria. Amen. Somo yangu ya leo nasema utakaso ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Utakaso ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Utakaso ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pana mengine ambao hawezi weza kubivuka katika maisha. Kuko vitu vinafikia kama maisha ya mtu hawezi weza kuivuka, ni sharti uipitie, ni sharti uipitie. Maisha ambayo tuko naishi si maisha ambayo yanakufanya usivuke vitu, ni lazima uvipitie. Pana maisha ambayo uko naishi haiko ndio maisha ungepasha ishi ile, hapana, haiko vile ndio ungepasha kuwa, lakini uliongozwa na mwili. Mwili ndio kuna kuimpose uishi vile, mwili ndio kuna kufanya ukuwe vile gisi ukuwe vile. Mwili ndio kuna kuongoza katika hali ambao sio kama unampendeza Mungu, hapana. Pana mengine ambao unajitia ku raison ambayo yenyewe mpaka unasema hata mwingine mtu angikuwa yeye angiona hii angikomprendre kama tu ndio tupasha kuwa. Donc unajipatia raison yenye haiko. Mwili inafanyaka mtu unajikubalisha kwa mwingine, unasema mwingine akiona hivi atakubali tu kama c'est normal hivi ifanyike vile. Na ndio maana wakati ambapo unaongozwa na mwili hauwezi kumpendeza Mungu, hauwezi kumfurahisha Mungu, ni kama uko mbali sana na Mungu, paske unatembea kwa njia ya mwili. Huwezi kutakasika wakati ambapo unatembea kimwili. Huwezi kukubaliwa wakati ambapo kunaongozwa na mwili. Na Biblia kunasema hivi, aseme mwili na roho vinakuwa viko na shindana.
Na hivi viwili kila kitu kuna pende kamate nafasi ya kwanza. Asa weye nini njo nakamataka? Nini njo na domine maisha yako? Eske ni roho, ni mwili? Na unajua mwili, unapotembea kimwili ama unapotembea unapongozwa na mwili, huwezi kufanya venye unataka kufanya. Paske wakati unatafuta kafanya vya mzuri, mwili na kuzuia. Wakati unapotaka, maanake uko chini ya uongozi wa mwili. Wakati unatafuta kufanya vya mzuri ama kusaidia watu, mwili inakamata nafasi ya kwanza, unashindwa. Na ndio maana mwili inazaa, mwili inazaa, na wakati ambapo inapozaa unashindwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, paske hii mwili imeshazaa ndani mwako. Donc unajipatia nafasi, unapatia hii mwili nafasi ndani ya maisha yako. Ndio maana ndugu mpendwa, huwezi kufanya kitu chochote ambacho unachokitaka wewe, lakini unafanya kitu kenye unafanya kitu kenye mwili nataka mwe. Ndio maana hupo tayari kufanya dhambi, hupo tayari kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hupo tayari kusema mabaya, hupo tayari kuua, hupo tayari kuzini, hupo tayari kusema uongo, paskini matunda ya mwili ile. Hupo tayari kukuwa na chuki ndani mwako, ni matunda ya mwili ile. Hupo tayari kusema mabaya. Ndugu yangu, utakaso ni kujisafisha, ni kama kujitenga na dhambi. Utakaso ni kujitenga na kile kibaya ambacho unaona hiki kitanitenga na Mungu. Kisha wewe unatoka ndani ya kile kitu, unajitakasa, unajisafisha. Huwezi kujisafisha pasipo Roho Mtakatifu. Inabidi Roho Mtakatifu aonekane ndani mwako ndio ushindane na hivi vitu, sababu huwezi kuruka, huwezi kuvuka hiki kitu pasipo Roho Mtakatifu. Inabidi Roho Mtakatifu akae ndani mwako ili kwamba uvuke hiki kitu. Watu ambao kuna Roho Mtakatifu hawawezi kufanya dhambi, hawawezi kuiba, hawawezi kuzini, hawawezi kusema mabaya, hawawezi kusema bongo, paske Roho anaongozwa naye. Na Biblia inasema hivi, aseme mkiongozwa na Roho Mtakatifu, mkiongozwa na Roho Mtakatifu mtaonekana kuwa washindi, na Roho Mtakatifu atawabeba katika uzima wa milele, lakini mwili atawabeba katika mauti wa milele. Ndio maana ndugu mpendwa, hii asubuhi ya leo, neno leo nasema tuongozwe katika Roho Mtakatifu, ama usafisho ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Huwezi kushinda dhambi pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Inabidi uwe na Roho Mtakatifu njoo ushinde dhambi, njoo ushinde dhambi katika maisha ambayo tuko naishi. Inabidi Roho akae ndani mwako ili kwamba kuongoze. Wakati Roho anapokaa ndani mwako, huwezi kusema mabaya, huwezi kwenda kinyume na maneno ya Mungu. Jitenge na dhambi ili kwamba tupate kumpendeza Mungu. Jitenge na dhambi ili kwamba uishi maisha ya utakaso, ishi maisha ya sanctification. Patia Yesu maisha yako tena asubuhi ya leo. Hapana ule kumbia Mungu kisha kumbia shetani, hapana. Roho ngali na kuongoza. Hapana.
Hapana leo uko vya Mungu leo uko vya shetani, hapana. Tembea katika Roho. Roho anaongozaka mtu mubya mbele, mbitu itamsaidia, mubitu ambavyo vitambeba mbinguni, mbitu ambavyo vitamtia karibu na Yesu. Pasiki Biblia iko nasema hivi, aseme basi ninasema kwendeni katika Roho, wala hamtatimiza tamaa za mwili. Amen. Aseme mkitembea katika Roho hamtaweza kutimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho, na roho unashindana na mwili, kwa maana hizi zinapingana. Hamwezi kufanya maneno yale ambayo mnataka kufanya. Mkitembea tu na mwili hamwezi kufanya vile vitu ambavyo mnataka kufanya, paske mko chini ya mwili. Ndugu, asubuhi ya leo neno la Mungu nasema utakaso ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Jitakase, jitenge na dhambi, maana Roho ni msaada kwetu. Roho ni kimbilio kwetu. Roho anatutenga na dhambi. Roho ndio anatutiaka nguvu. Pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kushindana na dhambi, lakini inabidi Roho aonekane ili kwamba ujitakase, ujitenge na kila kibaya chote. Basi Mungu akubariki, Mungu abariki maneno yake, Mungu atubariki sote. Amen. Bwana Yesu, asante kwa asubuhi ya leo, kwa neno lako. Bwana, acha neno lako lipate nafasi ndani ya maisha yetu. Neno lako Bwana litakase, neno lako Bwana lisafishe. Bwana, tusafishe kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili kwamba tushindane na dhambi ya ulimwengu. Paske kuna tentation mingi sana ndani ya dunia, kuna tentation mingi, lakini hatutaweza kuvuka hivi vitu pasipokuwa na Roho wako Bwana. Tusaidie Mtakatifu, tuongozwe na Roho wako. Tusaidie Mtakatifu, Roho wako akamate nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu. Roho wako Bwana tuongoze, Roho wako Bwana tutie nguvu ya asubuhi ya leo. Journée leo Bwana tunaleta mbele zako, tuchunge Mtakatifu, tutie nguvu wao ambao umetupatia tunasikia leo. Si possible Bwana tena tukuombe na kutendea tena mema, hautaweza kutuachilia Mtakatifu. Shughulika na maisha yetu tena siku ya leo Bwana. Watakaobaki nyumbani ubaki pamoja nao ukiwalinda, watakaotoka nyumbani kwenda kutafuta chakula Bwana wabariki, watakaporudi Bwana warudi na baraka zako. Wale ambao watakwenda shuleni Bwana washughulike nao, wapatie akili na maarifa na ujuzi. Sote tunaomba Bwana tulinde katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wa maisha yetu, tunasema hivi, amen.
My eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout loud your praise.